Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana.
Good, inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya African TV. E bana, kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza maneno andikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. E bwana, leo na kuanzia na usemi usemao kwamba ukitafakari ya Musa utayaona Firauni. E bwana, Waswahili walikuwa na maana kubwa sana ya kusema huu msemo kwamba ukitafakari ya Musa utayaona Firauni. Maana yake nini? Kuna mambo ya duniani yanashangaza sana sana. E bwana, leo na kuletea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz. Kama tunavyojua Diamond Platnumz huyu ni msanii ambaye anaongoza Tanzania kwa kufanya vizuri sana kwenye platform zote za music. Yaani nikizungumzia YouTube, huyu jamaa ndo anaongoza kiukweli, anaongoza, ana subscribe wengi sana, pia ana subscribe kama milioni 50 hivi tunaweza tukasema. Na pia ukiangalia kwenye platform nyingi sana za music kule, huyu Diamond Platnumz anaongoza sana sana, na tunaweza tukasema hivyo, tunaweza tukamtemu hivyo kwamba huyu ni msanii namba moja kutokana na mambo ya anayofanya. Ni mambo ambayo ya kushangaza sana, na ni mambo ambayo hakuna msanii yoyote ambaye uko nyuma alishaweza kufanya. Huyu ni Diamond Platnumz. Sisi kama African TV tunampongeza sana Diamond Platnumz kwa kufanya haya yote. E bwana, na kurudisha nyuma kidogo, mwezi uliopita, mwezi wa 5, tuliona Diamond Platnumz alienda nchini South Africa. Kule alienda kukutana na familia yake, lakini sio kukutana na familia yake tu, yani nikimaanisha alienda kumuona Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake wale wawili, yani nikimaanisha Tiffah na Nillan. Ikumbukwe tu Diamond Platnumz kilichompeleka South Africa sio hicho peke yake, bali tulimuona alikuwa na producer S2 Keys. Kama tunavyojua S2 Keys ni bonge la producer, yani ni bonge la producer, ni producer ambaye anapiga midundo mikali kwa sasa Tanzania. Tunaweza tukasema S2 Keys ni producer ambaye yuko vizuri kiukweli, yani mpaka Diamond anakuita ufanye naye ngoma, wewe sio producer wa kitotototo, tunaweza tukasema hivyo. E bwana, tuende kwenye issue yetu ya msingi. Kilichompeleka Diamond Platnumz, ikumbukwe tu alienda pia kukamilisha albamu yake kwa yeye alivyokuwa anazungumzia hivyo. Tunaweza tukasema hivyo alienda kukamilisha albamu yake ni ukweli, kutokana na alionekana akiwa na S2 Keys, na pia kule South Africa alionekana akiwa na wasanii mbalimbali, akiwa na rekodi nao na akiwa anafanya nao ngoma. Tuliona alikuwa anafanya project yake kwamba alisema alienda kukamilisha albamu yake. Tunaweza tukasema hivyo moja kwa moja. E bwana, hichi ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa Diamond Platnumz na pia ni kwa Tanzania, kutokana na kwamba Diamond Platnumz ameendelea kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, nikimaanisha hivyo. E bwana, Diamond Platnumz na kurudisha sasa siku chache, yani naweza nikarudisha siku moja nyuma, tuliona Diamond Platnumz alikuwa kwenye gari yake ile ambayo ni gari ya kitajiri sana, na ni gari ambayo ilikuwa ni gari ya mamilioni ya pesa, tunaweza tukasema hivyo. Ni gari ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Tuliona hata Zari the Boss Lady alivyokuja Tanzania, tuliona alipiga picha nyingi sana kwenye ile gari jipya la Diamond Platnumz. Kiukweli lina muonekano mzuri na ni gari ambalo lina thamani kubwa sana kwa yeye Diamond Platnumz anavyosema, na hata pia kwa wataalamu wa magari wanavyokuwa wanazungumzia lile gari la Diamond Platnumz. Tunaweza tukasema hivyo. Tuliona Zari the Boss Lady alipokuja Tanzania alihusika moja kwa moja kuonekana kwenye lile gari akiwa amepiga picha mbalimbali na akionekana pia wamejirekodi baadhi ya video pia akiwa yeye pia na Diamond Platnumz, tunaweza tukasema hivyo. E bwana, sasa kitu ambacho naweza nikakuletea hii leo ni kwamba Diamond Platnumz jana juzi Jumamosi alionekana akiwa na kuna kazi anaifanya kwenye ile gari lake. Tuliona moja kwa moja akiwa anajichukua clip ya nyimbo ambayo moja kwa moja ameimba yeye peke yake ile nyimbo, na tuliona ile nyimbo ilienda kwa jina la Loyo. Bwana, kama tunavyojua maana ya Loyo ni maana ya neno Loyo kwa Kiswahili ni mtu ambaye ni mwaminifu, tunaweza tukasema hivyo. Na tuliona kwenye ile nyimbo ya Diamond Platnumz baadhi ya mistari alikuwa akimzungumzia mwanamke, akimwimbia nyimbo ile na akimbembeleza kwamba amwamini kwamba yeye ni mwaminifu katika mapenzi yake. Bwana, kuna vitu ambavyo Vilionekana ambavyo ni vitu ambavyo vilikuwa ni vya kustaajabisha sana, ni vitu ambavyo havikuwa sawa kwa Diamond Platnumz kuwafanyia wale wanawake wake ambao amezaa nao, yani watatu, yani nikimaanisha Zari the Boss Lady ambaye ana watoto wawili na Diamond Platnumz, yani Tiffah na Nillan, na nikimzungumzia Tanasha ana Naseeb Junior yule, na tukimzungumzia Hamisa Mobetto naye pia ana mtoto na Diamond Platnumz. Kile kitendo Diamond Platnumz alichokifanya hatukujua kilireact vipi kwa wale wanawake ambao Diamond Platnumz amezaa nao, lakini ilikuwa tofauti kidogo kwa Zari the Boss Lady. Tuliona jana aliamua kumuwish Diamond Platnumz Happy Father's Day. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa Diamond Platnumz kufanyiwa vile, na ni kitu ambacho ni kizuri sana. Watu wengi, mashabiki wengi hatukutegemea kwamba Zari the Boss Lady anaweza kufanya kitendo cha namna vile. Ni kitendo ambacho ni kizuri sana sana, tunaweza tukampongeza Diamond Platnumz. E bwana, na kitu kingine ambacho kimeendelea kuwa gumzo sana kwenye ile video ya Diamond Platnumz, alikuwa bana na bibia ambaye anaonekana ni mzungu, bidada mmoja mzuri sana tunaweza tukasema hivyo. E bwana, bidada yule mpaka sasa hivi imechunguzwa na kuonekana bibia yule alikuwa ni Sara bwana, Sara wa Harmonize. Kama tunavyokumbuka Harmonize alikuwa anatoka kimahusiano na Sara, na tuliona walikuja kuachana na kila mmoja akaamua kuchukua time yake, na Sara tuliona alirudi kwao Ujerumani na Harmonize aliendelea kubaki hapa Bongo. Tuliona Harmonize alivyoachana na Sara akaamua kutoka na bibie huyu mwigizaji wa Bongo Movie Kajala, na tuliona mapenzi yao hata kudumu sana, na nao pia wakaamua kuachana wakaendelea na mambo yao mengine. E bwana, na kitu ambacho ni cha ajabu sana cha kusikitisha, ikumbuke tu Diamond Platnumz na Harmonize walikuwa ni washikaji sana, lakini walikuja kutengana kutokana na kwamba Harmonize aliamua kuanzisha record label yake na kwenda kuanzisha record label yake, na ilikuwa inakwenda kwa majina ya Konde Gang, na hapo kulitokea ugomvi mkubwa. Tumeona Harmonize alikuja kuambiwa mpaka aondoke Wasafi alihitaji kulipa kama milioni 500 hivi, na alizilipa na kuamua kuondoka. Sasa kitu ambacho kinashangaza, hawa watu kipindi kile Sara na Harmonize walikuwa wanatoka wote, kipindi Sara Harmonize akiwa WCB, tunaweza tukasema hivyo. Na sasa tumeshangaa kwamba zile picha za Diamond Platnumz na Sara ni nini kimetokea? Ni kwamba Diamond Platnumz ameamua kumlipizia Harmonize kutoka na mwanamke wake ambaye alishawahi kutoka naye ama nini, au ni mambo tu ya video kutokana na hiyo nyimbo aliyoachia, ni video shoot, labda wanataka kushuti, hatujajua mpaka sasa hivi kinachoendelea. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Asante kwa kunisikiliza, thanks for your time, stay blessed. Usisahau kucomment na kulike.